Spika wa Bunge hakuitwa hapa kuzungumza kwa niaba ya Ukonga. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, ndugu zangu wa Tanzania, nawapongeza sana wana Dar es Salaam kwa kufanikisha barabara hii, lakini nawapongeza sana Wizara ya Ujenzi kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kwa kuifikisha barabara hii. Nampongeza sana contractor ambaye huyu contractor ndiye aliyejenga barabara ya kutoka Bagamoyo kwenda Msata, na amefanikiwa baada ya kutangazwa tenda, amepewa tena hii barabara ya njia 8 inajengwa na wazalendo. Nimuombe kandarasi ahakikishe barabara hii inakamilika kwa wakati na kwa standard zinazotakiwa za kimataifa. Tena ikiwezekana fanya kazi usiku na mchana ili barabara hii ikamilike mapema, kwa sababu Watanzania wanahitaji hii barabara iliyokamilika. Niwaombe vijana wa maeneo haya tusilalamike vyuma vimebana. Ni wakati sasa wa kwenda kuomba kazi hata kwa mkandarasi huyu. Kama utapewa ya kuchimba mtaro, kama utapewa ya kuendesha greda, kama utapewa ya kukusanya kokoto, ukifanya hizo kazi chuma hakitakubana, utakibanua. Lakini niwaombe, wakati mtakapokuwa mnafanya kazi, msiibe vifaa vya ujenzi yakiwemo mafuta, kwa sababu mkandarasi atachelewa kazi, na kazi zenyewe, fedha hizi ni za Watanzania, ni za walipa kodi wa Tanzania wote. Wamechangia barabara hii ijengwe hapa, ingeweza ikajengwa mahali popote katika nchi hii. Napenda pia niwapongeze TANROADS chini ya uongozi wa Chief Executive ndugu Mfugale pamoja na bodi ya TANROADS kwa kazi kubwa inayofanya. Huu mpango wa kuwa tunajenga barabara kwa fedha zetu uliasisiwa na Mzee Mkapa. Inawezekana watu hawaelewi historia yake. Mara baada ya mvua za El Nino za mwaka 97, watu walivyokuwa wanatembea kutoka Manyoni mpaka Dodoma, pale Kikuyu palikuwa hapapitiki. Watu infrastructure za barabara zote zilikuwa ni mbaya. Watu ilivyokuwa vigumu kwa mtu anayetoka Bukoba alilazimika kupata passport ya Uganda na Kenya ili akapitie Kampala, apitie Nairobi, aje atokezee Namanga, ndiye anakuja Dar es Salaam. Na anayetoka Dar es Salaam kwenda Mwanza au kwenda Bukoba ilibidi apite nchi jirani, nchi mbili ya Kenya na Uganda. Inawezekana Watanzania wameshasahau. Watu waliokuwa wakienda kusini Mtwara, ukikosa ile meli iliyokuwa ikienda kule ambayo nayo ilikuwa inakaa siku nyingi baharini, watu walikuwa wanakaa mpaka wiki mbili wiki tatu barabarani. Daraja la Mbwemkuru, daraja la Mavuji, inawezekana watu wameshasahau. Watu wa Songea kutoka Namtumbo kwenda Masasi mpaka Mtwara walivyokuwa wanakaa barabarani, wengine wanaliwa simba. Inawezekana watu wameshasahau. Watu wa Kigoma walivyokuwa wanapata shida kwenye daraja la Mto Malagarasi lilikuwa halipitiki, sasa hivi linaitwa daraja la Mkapa la Kikwete. Kuja Tabora, Tabora palikuwa hakuna lami, palikuwa na kilomita 10 tu. Leo Tabora ina zaidi ya kilomita 500 za lami zimejengwa kwa mpango huu ulioasisiwa katika awamu ya tatu. Na nataka niwaeleze ukweli, ilikuwa kwenye mwaka 2001 kupitia waraka wa barabara uliowasilishwa na waziri wa ujenzi wa wakati huo, ulikuwa mwezi wa 4, Tukapeleka mapendekezo kwenye cabinet, na mapendekezo haya sikuyapitisha kwa makatibu wakuu kwa sababu yasingepita. Nawapa hii siri ambayo wengi hamjui. Na ujanja niliofanya, nilienda kwanza kuomba appointment kwa Mheshimiwa Mkapa, nikamueleza we, akaniambia watakubali mawaziri wenzako? Nikasema wewe ukisema mzee watakubali. Akasema ulete tu moja kwa moja, usiupitishe kwa makatibu wakuu. Nilipoupeleka kwenye cabinet, almost robo tatu ya mawaziri walipinga, na waraka wenyewe ulikuwa wa kwamba serikali hiyo inatenga bilioni 1.84 kila mwezi ili tuzitumie kutengeneza barabara. Lakini Mkapa ndiye alikuwa mwenyekiti na ndio rais, akatoa instruction pale, mradi huu lazima muanze kupanga kutenga fedha, na akapewa amri Mheshimiwa Mlamba aliyekuwa waziri wa fedha, anza kutenga kwenye bajeti bilioni 1.84. Barabara ya kwanza kujengwa ilikuwa ya TMA kwenda Monduli kilomita 12, ambayo tulijenga kwa kilomita moja shilingi 72 milioni. Barabara ya pili ilikuwa Somanga Matandu kilomita 35, ikajenga kwa kutumia fedha za ndani. Baada ya hapo tukapata uzoefu, ndipo tukaanza kujenga kwa kuitwa Tanzania Model ya Design and Construct Method. Ndio ikajenga barabara ya kutoka Nangurukuru mpaka Mingoyo zaidi ya kilomita 190, na ikafungua barabara yote ya kilomita 504 kwenda kusini, na ikafungua barabara ya kutoka Dodoma kwenda Nzega, Central Corridor yote ikafunguliwa ikawa barabara ya lami. Tumetoka mbali, na ndiyo maana ndugu zangu wana Ubungo, napenda niwape hii historia fupi ili tujue tulikotoka na kule tunakoenda. Kutokana na programu hiyo, sasa kila mahali kuna barabara zinajengwa za lami. Ndiyo maana tunajenga barabara ya kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi zaidi ya kilomita 300, na zile kilomita 200 sasa zimepata mfadhili. Na ndiyo maana tunajenga barabara ya lami kutoka Mpanda mpaka Sikonge kilomita 359 kwa kutumia fedha za African Development Bank. Ndiyo maana tumefanikiwa kujenga fedha barabara za lami katika mkoa wa Tabora ambao ulikuwa umekosa wafadhili. Hakuna mfadhili aliyetaka kutengeneza barabara kwa mkoa wa Tabora. Tumetengeneza kutoka Tabora hadi Nzega kilomita 105. Tukatengeneza kutoka Tabora kwenda mpaka Kaliua kwa kupitia jimbo la Mheshimiwa Sita marehemu, yote lami tunaiunganisha mpaka Kigoma. Ndio hiyo hiyo hela tumeitengeneza kutoka Manyoni hadi Chaya na kutoka Tabora kwenda Mayama, kwenda Nyaua kilomita 85. Ndio tukaanza kutengeneza hapa Dar es Salaam barabara ya kwenda Chuo Kikuu mpaka Bahari Beach zaidi ya kilomita 13 na maeneo mengine mengi. Nataka kuwaeleza Watanzania tumetoka mbali. Swala la kujitegemea ni swala muhimu sana. Kutenga bilioni 1.84 ndiyo zimezaa matokeo ya barabara nyingi katika nchi hii. Na mimi naomba mumpongeze sana Mzee Mkapa, kwa sababu angekataa tusingefikia hapo. Na ndiyo maana nilizungumza hadharani Kwamba mtu atatoka na teksi kutoka Mtwara mpaka Bukoba bila kukanyaga vumbi. Wakaniona kichaa, kasema hizi ni ndoto za mchana. Nikawa najiuliza, kweli siku hizi nimeanza kuota mchana, mbona naotaga usiku tu? Lakini ndiyo hicho ninachotaka kuambia, na ndiyo maana katika spiriti hiyo niliyojifunza kule ndiyo inajifanya niwe na ujasiri wa kuhakikisha kila kitu tunaweza. Ndiyo maana nimetangaza Stiegler's Gorge zaidi ya trilioni 6.55 kuijenga, ipo hela na kandarasi yupo. Mtu anasema hiki kinawezekana, kinawezekana. Ndiyo maana tumetangaza na kontrakta yupo wa kujenga reli ya kisasa inayokimbia spidi ya zaidi ya 160 kwa saa, inayobeba uzito wa zaidi ya tani 38 kwa exo moja, kutoka Dar es Salaam mpaka Makutopora mpaka Dodoma. Tunaweza. Ndio maana tumeweza kununua ndege 7 brand new kwa cash. Tungetumia kwa kukopa, tungenunua ndege mbili, tukalipia ndege mbili, tukapata ndege moja. Ukishakuwa tajiri lazima uwe na kiburi. Kwa nini ukakope? Na hela umezichukua kwa mafisadi, umezipeleka huko. Ndege zipo. Sasa hivi sekta ya utalii Tanzania inapanda. Mtalii anatoka moja kwa moja Ulaya, atakuwa anakuja Tanzania badala ya kupitia nchi jirani. Hiyo ndiyo kujitawala. Hayo ndiyo mawazo ya baba wa taifa. Haiwezekani nchi tajiri kama hii ina madini, ina Tanzanite, ina kila kitu, hata tunalialia kwamba tunasubiri wafadhili. Kwa nini tusijifadhili? Watumwa ndio walileta maendeleo Ulaya, wakawa wanalima kwenye miwa, kwenye nini, walitumika watumwa. Na neno mtumwa maana yake ni mtu anayetumwa. Sasa ninaigeuza tujitume sisi wenyewe hapa, tuyalete maendeleo hapa hapa, badala ya kusubiria kutumwa, tukalete maendeleo kwingine. Ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, wa vyama vyote, hebu tujiamini basi angalau kwa miaka 5 kwamba tunaweza. Nikishamaliza muda wangu, tuache kujiamini, mfanye mnavyotaka. Ninawaomba tujiamini. Na ndio maana natoa wito kwa viongozi na wasaidizi wetu katika maeneo mbalimbali, hizi fedha zinazotolewa zitumike mapema. Nilikuwa namuuliza pale Waziri Jafo kwamba hili jiji la Dar es Salaam bado hawajatoa tenda kwa yule anayejenga stendi ya, akawa ananiambia wametoa. Nilikuwa nimekuja leo kupanga hizi fedha nizinyang'anye, nizirudishe serikalini, nizipeleke mkoa mwingine. Haiwezekani madiwani na mamea wanakaa pamoja wanabishania pesa ambazo wala sio zao, wanachelewesha maendeleo ya wananchi. Wanataka stendi mpya ijenge na wafanyabiashara wadogo wadogo wakafanyie biashara. Ninyi mnaanza kubishana kwenye vikao vyenu, mshindwe mkalegee kabisa humo kwenye vikao. Nilitamani niingie mle, na nataka niwaambie Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilikuwa nafuatilia zote miendo yenu, hata mlivyoenda kwa kandarasi, mlivyomueleza akakataa, mkaja mkajipiga picha mkasema anataka kuwahonga. Nilikuwa nafahamu kila kitu. Nataka niwaeleze ukweli hapa, kwa sababu saa nyingine viongozi wetu wanatucheleweshea maendeleo. Hicho kitendo msirudie tena, nawaambia hadharani, msidanganyane.
Kubenea alikuwepo, na ninafahamu kila kitu. Nataka niwaeleze ndugu zangu, masilahi ya Watanzania tuyapeleke kwanza. Sisi tumechaguliwa kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Mnapokaa hapa, nafahamu mpaka na wa CCM walikuwemo, Sita alikuwemo, nani wote nafahamu jamani. Mnabishania kandarasi kujengwa pale, huyu mbona huyu mbona huyu mbona huyu. Wataalamu wameshakaa, mkurugenzi ameshawaeleza, evaluation wameshafanya nini, mnaanza nilikuwa nataka wakosha. Ngoja niachie hapa hapa tu. Ninakushukuru mkurugenzi wa jiji, umefanya kazi nzuri. Niwaombe ndugu zangu, viongozi wenzangu, masilahi ya kwanza yawe ya wananchi tunaowaongoza. Zikishatolewa bilioni 50 zikae zimesubiri mpaka mwezi wa 6, tutajenga lini? Wananchi hao wanataka stendi. Ni kutoa, halafu mnamsikiliza yule atakayekuwa amekula rushwa. Kitajitokeza tu kandarasi hatafanya, tunamshika tunamsondeka ndani, anakula msumari mwenyewe. Ubungo oye! Tanzania oye! La mwisho, ni matumaini yangu mradi utaenda vizuri, lakini nimefurahi sana na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani wa vyama mbalimbali mlivyoweza kushiriki kwa pamoja katika maendeleo. Asanteni sana. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka ndugu zangu. Na ndiyo maana mnaona wabunge wa kamati ya miundombinu wako wa vyama mbalimbali. Kuna wakafu, kuna wa CCM, kuna wa Chadema. Lengo ni kupeleka maendeleo mbele. Tumechelewa mno ndugu zangu Watanzania, tumechelewa mno, tumeliwa mno. Tanzanite ni yetu, lakini ilikuwa inanufaisha nchi nyingine. Madini tunayo mengi, na namshukuru sana Mheshimiwa Spika na Bunge limetusaidia sana katika kipindi hiki kwa kupitisha sheria ambazo zina manufaa makubwa kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba ufikishe shukrani zangu kwa waheshimiwa wabunge wote. Lakini nawashukuru sana waheshimiwa madiwani katika maeneo yao wamekuwa wasimamizi wazuri wa rasilimali za Watanzania. Endeleeni hivyo ndugu zangu, nchi yetu wote. Na kwa namna ya pekee ninawashukuru waandishi wa habari. Mmekuwa mkitoa habari zenye kujenga na zenye msingi, ukiachana na watu wachache, lakini kwa ujumla wenu mmekuwa mkitoa taarifa ambazo zinaisaidia nchi hii. Tuendelee kushikamana kama taifa, tuendelee kujenga umoja wetu. Miradi hii ikawe chachu ya maendeleo yetu kwa Watanzania wote. Mimi nipo, nitapita. Sisi tupo, tutapita, lakini Tanzania haitapita. Ni lazima tujue Tanzania yetu, ni lazima tuitunze katika maisha yetu yote. Ni lazima tuitunze amani yetu, tusitumiwe. Tunapoona nchi nyingine zinapigana, tunapoona nchi kama Libya imesambaratishwa, sio kwamba wa Libya walitaka, walitumia muda wao vibaya. Tunapoona mapigano ya nchi fulani mpaka miaka 10 wanapigana tu, walikubali kuchonganishwa. Tusikubali kuchonganishwa. Tukubali kusimama kama taifa moja kwa faida ya Watanzania wote. Mwisho kabisa, napenda niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa Kwa kazi kubwa wanayofanya katika kulinda amani ya nchi yetu. Endeleeni kusimamia ulinzi wa nchi yetu. Endeleeni pia kumsaidia mkandarasi asiibiwe vifaa vyake. Mwisho kabisa, namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watendaji wote wa wizara na mawaziri mmewaona hapa. Waziri wa mambo ya nje yuko hapa, waziri wa TAMISEMI yuko hapa, waziri wa maji yuko hapa. Kila siku mnamuona anahangaika. Wanafanya kwa kazi kwa ajili yenu, ni watumishi wenu, msiwakatishe tamaa, muendelee kuwaombea pia. Pia nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wote sana, nasema kwa dhati, bila wala kubagua vyama vyenu wote. Mimi najua Kubenea unanipenda tu sana, Munyika unanipenda wote, na ndio maana mmekaa kitu kimoja. Mnapokaa ninyi, najua huwa mnazungumza ukweli kwamba lakini kajamaa kanatutwanga, lakini ndio ushindani ulio wa kindugu. Lengo ni kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo, na ndio maana tuko hapa kwenye jimbo lako tunajidai salama. Ndio maendeleo, ndio umoja wetu. Mwisho kabisa, napenda nikishukuru chama changu. Msije mkageuza kwamba nimekuja kufanya kampeni. Mimi huwa nashukuru, na ndio maana nasema nakishukuru chama changu, katibu mkuu, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Napenda niwaahidi yale mlionituma kuyatekeleza katika ilani ya uchaguzi, tutaendelea kuyasimamia. Lengo ni kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Ndugu zangu wafanyabiashara ndogo ndogo, ninajua kwa Dar es Salaam vile vitambulisho 25,000 haviwezi vikawatosha, na inawezekana vimeshakwisha, inawezekana vimekwisha au vinaelekea kuisha. Lengo langu ni kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo hawabugudhiwi. Ukiwa unapika wewe pika, hakuna wa kukubugudhi. Tanzania ni yako. Ukiwa unafanya biashara yako ya nguo kafanye, ili mradi usiende ukachukua za duka la mwingine ukawa wewe ndio dalali yule akakwepa kulipa kodi. Mtapata vitambulisho vyote, na vitambulisho vile haviuzwi, ila mtalipia 20,000 tu kama gharama ya vitambulisho hivyo. Na vitambulisho hivyo vinakuruhusu wewe kufanya biashara mahali popote Tanzania. Unaweza ukakipatia hapo ukaenda ukafanyia Kagera, hakuna atakaye kuuliza. Unaweza ukakipatia hapo ukaenda kufanyia Rukwa, wewe kivae tu, hakuna atakaye kubugudhi. Na nimeshasema kiongozi yeyote atakayewabugudhi hawa wenye vitambulisho wa machinga, mimi na yeye nalala naye mbele.